Chuma hicho.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, safari ilikuwa ni kubwa kwelikweli. Tumepanda boti kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam, tukayapita mawimbi kadha wa kadha hadi katika visiwa vya Karafuu. Hapa ni Zanzibar. Zanzibar wanapenda kusema ni njema atakaye na aje. Hapa nilipo nipo pembezoni mwa dimba la Amani visiwani hapa Zanzibar, na hapo ambapo naona ni dimba la Amani likifanyiwa marekebisho kadhaa. Lengo ni kuimarisha mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar. Na leo niko na mahojiano maalumu na CEO ama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi hapa visiwani Zanzibar. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ndio yule Mpemba mwenye majina yake Brazil. Simba Fans TV tunapewa nguvu kubwa na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wataalamu ambao wanahusika na masuala ya vifaa vya ujenzi. Wapo ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao, namba hizo hapo. Instagram ni kabi_bricks, lakini pia tunao Printer Service Support. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa printers ambao wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la China Plaza. Watu wa mwisho ni Royalty Visa Card, wanatoa kwa kadi yao wanakwambia haina malipo ya uwezo. Unaweza kufanya manunuzi mbalimbali katika mitandao, lakini katika maeneo mbalimbali ikiwemo Sheli ama vituo vya mafuta na sehemu mbalimbali ikiwemo sinema ama malls mbalimbali. Michael Isaya nyuma ya kamera na kwenda kuzungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi hapa visiwani Zanzibar. Bana, kikubwa ambacho tunajivunia tukiwa hapa Zanzibar, watu wengi wanapenda mpira wa miguu, lakini pia hapa Zanzibar watu bila ya mpira wa miguu hawawezi kuishi. Hili ndiyo ndinga ambalo limempakia CEO wa bodi ya ligi ya hapa visiwani Zanzibar. Kule mkoani Dar es Salaam ama kule nchini Tanzania bara, mnafahamu ni nani ambaye anaongoza katika kitengo hiko, lakini huku tunaye bwana wetu ama ndugu yetu Hashim. Salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, karibu sana Zanzibar.
Nashukuru sana, lakini pia imekuwa vizuri sana tumeweza kuonana kwa mara ya kwanza. Sisi kwa mara ya kwanza tunafika Unguja na kwa mara ya kwanza tunakutana na kiongozi mkubwa wa soka hapa visiwani Zanzibar. Tuseme tuchukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa Zanzibar kwa wakarimu kwanza kwa kutupokea.
Ya, karibu sana. Asante, ukarimu ndio jadi, silka na mila zetu.
Ndio.
Tumetakiwa tu karibu sana kwa wageni ambao wanakuja Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni wageni wetu, tunakaribisheni, mjione kwamba mko nyumbani, kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania na Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mko nyumbani, mko huru kuuliza mnachotaka, kufanya mnachotaka kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu.
Naam, tukianzia wewe ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi hapa visiwani Zanzibar. Nataka leo tupate faida kidogo. Tuanzie na kauli ambayo ilikuwa ni trending sana, ilitrend sana, lakini pia ndio ilikuwa imeshawekwa. Ilikuwa ni nafasi ya 5 ligi bora barani Afrika. Tunazungumza ligi ya Tanzania bara. Pengine kutokana na kauli hii, lakini pia kutokana na namba hizi, kama viongozi wa mpira hapa visiwani Zanzibar, mtuambie kwanza mmejisikiaje kupokea taarifa hii, lakini kitu gani mmejifunza kupitia kauli hii?
Ya, sisi kwanza tumefarijika sana, tumefarijika sana kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza katika timu za ligi kuu ya NBC wengine wanatoka Zanzibar, ni Wazanzibari wapo kule na wanafanya kazi nzuri na inayoonekana kiasi ambacho si kwamba anaumwa yule mtu basi wasema leo yule mtu wetu fulani anaumwa leo, pana upungufu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama kuna hii ni dhahiri kwamba Zanzibar kuna talent nzuri sana katika mchezo wa mpira, lakini pia imetupa faraja kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutajwa Tanzania maana yake Zanzibar na imo. Lakini kwa vile na sisi pia tuna ligi huku na ambayo inatambulikana, CAF anaitambua ligi yetu kwa sababu mwakilishi wetu ambaye anashiriki ana klabu bingwa, anashiriki klabu bingwa barani Afrika kutoka Zanzibar.
Ndio. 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 Ndio.
Na yule Confederation Cup pia anashiriki katika mashindano ya Confederation Cup. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ligi zetu ambazo pia zinatambuliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Sasa kubwa la msingi ambalo sisi tunafanya ni kujipanga zaidi, kuimarisha ligi yetu iwe bora zaidi, nayo iweze kutoa matunda bora, lakini pia katika nchi yetu tuseme kwamba pia nasi pia tuna ligi bora yenye ushindani mkubwa sana. Mtu yoyote akija kuangalia PBZ Premier League aone kwamba kweli tuna ligi bora na inawapa utamu na ladha bora ya mpira wa miguu wananchi wa Zanzibar.
Kiongozi, umezungumzia hapo wawakilishi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na wawakilishi wa michuano ya kombe la shirikisho. Pengine tumeona kwa miaka ya hivi karibuni timu za bara zikijaribu kuweza kutafuta nguvu kubwa katika michuano hiyo. Ipo klabu ya Simba ambayo imefika katika robo finali, lakini pia wapo watani wa Simba ambao pia nao wanajitahidi kuweza kufika mbali. Pengine uweze kutueleza challenge ambayo inafanya visiwani hapa Zanzibar Timu kutokuweza kufika katika hatua ya mbali, lakini pia utuambie ni kifedha ama ni viwango vya wachezaji wenyewe?
Yeah, thanks very much. Nashukuru kwamba mwaka jana sisi tulijaribu kufika mbali.
Ndio.
Timu ya Kipange iliingia raundi ya pili.
Ndio.
Si kama kawaida mechi za mwanzo zile, yani mashindano ya mwanzo ya hapo awali kwamba timu yetu inatoka kandi ya mapema, hali ya disqualification.
Ndio. Ndio.
Lakini mwaka jana Kipange ilitoka raundi ya pili.
Ndio.
Lakini KMKM kwa bahati nzuri ambao ni tena wakili safari walitoka raundi ya kwanza.
Ndio.
Muhimu ni kuona kwamba aina ya wachezaji wetu ambao wanaingia katika mashindano haya.
Ndio.
KMKM wamejifunza vya kutosha, na timu nyingine ambayo itaingia pale JKU wamejifunza through Kipanga kuona aina ya wachezaji ambao wataweza kuingia katika mashindano yale ya kimataifa na kuleta ushindani, kwenda kushindana hasa, sio kwenda kushinikiza. Na sisi tunataka Zanzibar tushindane, tufike mbali, tuone kwamba na sisi timu zetu pia zina uwezo wa kufika, kwa sababu we have very good talents here.
Ndio. Naam, tukizungumzia swala kubwa ambalo linaweza kuongeza ubora wa ligi yetu ya hapa visiwani Zanzibar, tuzungumzie swala la bima kwa wachezaji. Kanuni zinasemaje kutokana na maslahi ya mchezaji pengine anapopata dharura akiwa uwanjani? Huo tueleze kanuni zinasemaje kila mchezaji aweze kupata bima yake.
Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo tunataka tuingize katika kanuni ya ligi safari hii, kwa sababu kila mwaka, kila msimu na kanuni yake.
Ndio.
Kanuni ligi imekwisha na kanuni inabidi tukae kitako sote, wadau, vilabu pamoja na taasisi nyingine, wanao watu wa sheria na wapi, kuona kwamba tunaboresha kanuni yetu ili iweze kuwa bora zaidi. Hilo nafikiri linaweza likafanyika, na biidhnillah kwa muda mfupi sana ujao tutakutana watu wa kamati wote tujadili pamoja kanuni yetu tuone inatufikisha wapi. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi katika ligi iliyopita kuhusu kanuni.
Ndio.
Kwa hiyo nazo pia nataka tuzikalie kitako tuone kwamba tunazirekebisha ili tuwe kanuni bora ambayo itaweza kutoa mashindano bora kabisa ya ligi kuu ya Zanzibar pamoja na kanda ya Zanzibar.
Tukizungumzia swala kubwa, pengine kwa upande wenu mnatamani kuona ligi kuu visiwani Zanzibar ikisheheni katika maeneo mbalimbali hapa Afrika ya Mashariki. Tueleze kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, mipango yenu ipoje kuhakikisha ligi kuu inakuwa kivutio kama michuano mingine kadhaa ambayo inafanyika hapa visiwani Zanzibar ikiwemo michuano ya Mapinduzi? Tumeona vilabu mbalimbali vikija, watu wanakuwa ni wengi ambao wanafuatilia. Pengine mipango mikakati ipoje kuhakikisha ligi ya Zanzibar inakuwa na mvuto kama ligi ya NBC? Hapa tunaita PBZ, si ndio?
PBZ Premier. Ya kwanza nakushukuru sana kwa swali lako. Sisi kama bodi ya ligi ambayo ni ZFF tunajipanga kuona kwamba tunatafuta mdhamini mwingine mwenza ambaye sio mshindano wa biashara PBZ.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapokuwa una mshindano mdhamini mwenza anaweza katia nguvu pale, vilabu vikapata fungu kubwa sana.
Ndio.
Unapoweza kuwa na fungu kubwa sana, unaweza kuwa na uwezo wa kusajili quality of players, lakini pia kutafuta walimu ambao wana viwango vya juu ili timu ziwe bora na ziwe na ushindani mkubwa.
Ndio.
Hilo tunashukuru, lakini pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutusaidia sana kuleta mdhamini. Miaka 7 iliyopita hakukuwa na mdhamini ligi yetu baada ya kuondoka Premier Governor wale PBZ ndani ya Grandmont.
Ndio. Ndio.
Serikali imefanya juhudi za makusudi. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtendaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr.
Ndio. Ndio.
Ndugu Hemed Suleiman Abdallah ambaye ni makamu wa pili wa rais, kujitahidi kufanya njia kwa makusudi kuhakikisha kwamba tunapata mdhamini.
Ndio.
Kipindi kilipita palifanya harambee zikapatikana fedha, lakini mwaka jana alitokeza PBZ akasema kwamba mimi nadhamini kwa miaka 5.
Ndio.
Karibu 3.5 nafikiri bilioni zimeingia ili kudhamini ligi kuu ya Zanzibar.
Ndio.
Sasa unapopata mtu mwingine akasogea ambaye sio PBZ, sio mshindano wa biashara kibenki, akasogea kwetu inakuwa ni faraja kubwa sana, na tunaamini kwamba ligi itakuwa bora na ushindani.
Ndio.
Hapa ushindani umekuwa mkubwa sana. Hatuwezi kutoa shukrani PBZ, tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi pamoja na PBZ.
Ndio.
Hawezi PBZ kusogea bila kujua serikali kwamba Serikali ya Mapinduzi kujua kama PBZ yuko pale. Amekuja PBZ, tumempokea na tunafanya naye kazi vizuri.
Neno la mwisho kwa kumalizia, tunaona kule bara kuna tuzo mbalimbali baada ya msimu kutamatika, tuzo za wachezaji bora, lakini pia tuzo za wachezaji wa soka la wanawake, lakini na sehemu mbalimbali katika soka letu. Pengine kwa upande wenu hapa visiwani Zanzibar, tuzo hizo cha kwanza nataka nifahamu zipo, lakini pia kama zipo, vigezo gani pia vinatumika kuamua washindi ama washiriki wa hizo tuzo?
Ya nakushukuru sana kwa swali lako zuri. Zanzibar tuzo tunazo, na ifikapo tarehe 3 mwezi wa 7 katika ukumbi Golden Tulip usiku wa saa 2 itakuwa ndio usiku wetu wa tuzo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji bora, timu bora watakabidhiwa mapesa zao.
Ndio. Ndio.
KMKM ambaye alikuwa ni mshindi wa kwanza atapata milioni zake 50, mshindi wa pili KVZ 25, watatu na wanne Watapata zawadi zao wote katika usiku huo. Utakuwa usiku bora ambao utaeleza mafanikio yetu makubwa ambayo yamefikiwa katika ligi yetu hii.
Neno moja kwa mashabiki wa soka hapa visiwani Zanzibar, neno moja kwa mashabiki wa soka Tanzania bara, neno moja kwa mashabiki wa soka Afrika kwa ujumla.
Nawaambia tu fair play, tucheze mpira kwa nidhamu, kwa sababu unapocheza mpira kwa nidhamu, mdhamini ndio anasogea, anakuja kusema nakuja kudhamini ligi ambayo bora ina nidhamu.
Ndio. Ndio.
Ligi ambayo inakuwa haina nidhamu inafanya wadhamini wakimbie sana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasisitiza, tunawaomba sana vilabu vyote vya Tanzania, Zanzibar na Afrika kwa jumla, discipline kuipa nafasi yake.
Ndio.
Fair play with discipline, kila kitu kinakuwa kimenyoka na mpira unakuwa bora sana. Hii itatuheshimisha hata huko Ulaya tutapoingia katika World Cup za Kiafrika, tutaonekana uwezo wetu because of discipline.
Ndio. Nikushukuru sana Mr. Hashim.
Karibu sana, asante. Karibu Zanzibar na karibu tarehe 3 pale Golden Tulip, nakupa mwaliko rasmi kama si wa bodi ya ligi.
Ndio. Haya. Haya, shukrani sana.
Asante sana, shukrani.
Bana, huyu alikuwa ni Mr. Hashim, ni CEO ama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi hapa visiwani Zanzibar, akizungumza mengi kweli kweli, na natumai umejifunza. Nipo hapa eneo la Amani visiwani Zanzibar, nimezungumza naye. Kikubwa ni kuweza kuandika comment kwa chochote kile ambacho amekizungumza. Kabla niondoke, nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Printer Service Support. Ni wauzaji na watengenezaji wa printers ambao wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la China Plaza. Unaweza kuwapata kwa mawasiliano ambayo yatapita hapo katika screen yako. Lakini pia tunao hapa Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji wa tofali, lakini pia paving blocks na vifaa mbalimbali vya ujenzi. Wanapatikana ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Mawasiliano zaidi hayo hapo yanapita mbele yako. Watu wa mwisho ambao wanatupa nguvu kubwa ni Royalty Visa Card. Kadi yao unaweza kufanya manunuzi ya sehemu mbalimbali unapoenda malls, cinema ama vituo mbalimbali vya mafuta. Hata katika mitandao pia unaweza kununua bidhaa mbalimbali. Instagram ni royaltycard.tz, lakini pia mawasiliano yapo katika skrini hapo. Naitwa Khamis Jiyara Razim, nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera, na kukumbusha tuko ndani ya visiwa vya Zanzibar kwa ziara ya siku 3. Kikubwa ni kuweza kusalia nasi na kufahamu nini tunafanya, nini tumekuja kukifanya katika visiwa hivi vya Zanzibar.
Hizo ripoti wewe mpigie haya, atakupa taarifa zote.
Nikukumbushe tu kwamba hatuza kuangusha na tutakupa kile ambacho unataka kupata.
Shageuka zamani.
Nikukumbushe tu kabla kuondoka, tuna wachezaji wa Simba ambao wapo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Nataka kuwafahamu akina nani? Endelea kuwa nasi mpaka tamati. Nikupe mkono kwa heri, bye bye.